Wamehimizwa kupendana bila kujali kabila wala rangi wakati na baada ya kipindi cha kampeni za uchaguzi. Abhijit Gupta ambaye ni kiongozi wa jamii ya Wahindu amesema msingi wa udhabiti wa taifa lolote ni upendo na amani. Kiongozi huyo amesema hayo alipowaongoza mamia ya waumini wa Kihindi katika kusherehekea tamasha ya Holi ambayo ni tamasha ya rangi ambayo inatoa heshima kwa upendo wa milele wa Radha Krishna.
Mamia ya waumini wa dini ya Kihindu walikusanyika katika shule ya msingi ya Hospital Hill kuadhimisha sikukuu ya rangi inayojulikana zaidi kwao kama Holi. Sherehe hizo huanza usiku wa kabla ya Holi ambapo watu kusanyika kufanya mila ya kidini mbele ya moto na kuomba kwamba uovu wao wa ndani uangamizwe jinsi Holika, dada wa pepo mfalme Hiranyakashipu, alivyouawa kwa moto. Asubuhi inayofuata inaadhimishwa kama Rangwali Holi, tamasha la rangi bila malipo kwa wote. Watu kupaka rangi na kuloweshana, bunduki za maji na puto zilizojaa maji pia hutumiwa kucheza na kuchorea kila mmoja. Wakenya wamehimizwa kukumbatia upendo kwa kila mtu bila kujali kabila au rangi anayotoka.
The festival which is being celebrated in India since many years, the purpose of this festival is only one, that we are all one. There is no differentiation on the basis of color, race, religion, or any politics. So that is the motto of this thing, the Holi festival. And that's why we celebrate this festival since many, many years in Kenya. And in Kenya, with all our other friends, we are celebrating this festival. And you can see it, they are spreading the colors. Once maybe my face was of some other color, but now with this colors, you are not able to recognize me.
Tamasha la Holi lina umuhimu wa kitamaduni kati ya mila mbalimbali za Kihindu za bara Hindi. Frederick Muoki, Darubini.